Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo amesema serikali mkoani humo itawachukulia hatua za kisheria baadhi ya watu ambao wanataka kuhujumu mashine za kuandikisha watu katika njia ya kielektroniki BVR kwa kujifanya maofisa wa tume na kutumia fursa hiyo kuzihujumu mashine hizo zisifanye kazi ili watu wengine wasipate nafasi ya kujiandikisha. Akizungumza mara baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana kuwasili wilayani humo kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM, Mulongo amesema licha ya zoezi hilo kuendelea vizuri, lakini tayari wanawashikilia watu kadhaa kwa tuhuma za kutaka kuhujumu zoezi hilo.
Ni kwamba BVR zile ambazo zimeletwa zinafanya kazi vizuri sana. Wako watu ambao kwa sababu ya akili ya binadamu walitamani kuendelea kuziharibu ili maneno yale yaendelee kwamba BVR hazifanyi kazi. Mkoa wa Mwanza ni mashahidi, wako watu tunawafanyia kazi ambao walikuwa wanajifanya kama watu wa tume, wakiingia pahala yako mambo yanaharibika. Hata uandikishaji wake kwa target zile 69,000 tumeandikisha 57,000 na sasa tunakwenda 92,000 tumeshaandikisha 48,000. Zoezi linakwenda vizuri. Nimekuja kuambia tu mbele yao wale wao wale ambao wanaendelea kudhubutu kufanya hayo, kwa sababu vyombo vya dola viko mbele na vinafanya kazi yake vizuri sana.
Awali akizungumza na wananchi wa jimbo la Buchosa, katibu mkuu Kinana mara baada ya kukagua miradi ya maendeleo ameagiza serikali ya mkoa wa Mwanza kushirikiana na halmashauri ya wilaya hiyo kuandaa utaratibu utakaosaidia wananchi kutumia eneo la msitu lililoko wilayani humo.
Na unapokuwa na msitu, watu wa kwanza wa kufikiriwa ni watu wa pale, alafu baadaye watu wanaotoka mbali. Tutafanya mambo mawili, tutakubaliana misitu hii iondolewe huko mbinguni iliwekwe kwenye halmashauri, au kama haiwezekani iundwe kamati ambayo mwenyekiti wake atakuwa au mkuu wa wilaya au halmashauri kuamua namna ya kugawia watu. Sio mtu anakuja huko amewabeba watu kwenye gari anawaambia wewe unayo mashine. Hao vijana watapata wapi mashine hao?